Viongozi na wakazi kutoka eneo la Kiriaini, eneo bunge la Mathioya, kaunti ya Murang'a, wamelalamikia ongezeko la watu kunywa vieuzi wanazopewa ili kujikinga na homa ya korona. Akizungumza wakati wa kupeana barakoa na vieuzi, mbunge wa Mathioya Peter Kimari amesikitishwa na kitendo hiki.
Wakati sanitizer zilikuja mara ya kwanza, tulisikia kuna vijana ambaye walipatikana wamekunywa hiyo sanitizer, na tunaomba hiyo mambo imechukuliwa kikamilifu.
Baada ya hapo tulifululiza hadi mji wa Kiriaini ambapo tulikutana na wakazi wakilalamikia ongezeko la walevi katika mji huo.
Na hii pombe inauzwa kama watu ambao wanatafuta pahali ingine wakaweka hiyo pombe kwa njia ingine wakajivisha watu hapo.
Wakazi hawa wakilani vitendo hivi na kuomba hatua za kisheria kuchukuliwa.
Kwa vijana hii wanakunywa pombe, wasiseme hii sanitizer ni ya kunywa, ni ya kunawa mikono kwa ajili ya COVID-19.
Kama mtu anashikwa na hiyo pombe, awekwe ndani.
Kisha tukapatana na mmoja wa wale wanaopindukia unywaji wa vieuzi akitueleza jinsi wanavyofanya na sababu kuu.
Na hivyo mnasema ati sanitizer ati inakunyagwa. Si tunakunywa. Na tunakunywa hiyo kibuyu tukiwa watatu. Kwa sababu ina taste kama pombe. Kwa sababu pombe ilifungwa kwa kilabu. Sasa tunaonelea sasa tukunywe hiyo.
Naibu County Commissioner wa Mathioya Kipchumba Ruto ameapa kutafuta na kuwachukulia hatua kali walio na tabia hizo.
Hii ni kinga dhidi ya COVID-19, lakini si pombe.
Onyo kali imetolewa kwa waraibu wa pombe kutoka eneo hili la Kiriaini ambao wamepindukia kunywa sanitizers ambayo inadhuru afya yao. Alfred Maina, K24 Weekendi, kutoka kaunti ya Murang'a.